Mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Tundu Lissu ameshinda pingamizi la awali lililowekwa na serikali dhidi ya maombi yake ya kibali cha kufungua shauri kupinga kukoma kwa ubunge wake. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anayo taarifa zaidi.
Kufuatia maamuzi hayo, mahakama imekubali kuendelea na usikilizwaji wa maombi ya msingi ya Lissu. Lissu ameshinda pingamizi hilo baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania kutupilia mbali hoja za pingamizi hilo la serikali na kukubaliana na majibu ya hoja hizo yaliyotolewa na jopo la mawakili wa Lissu linaloongozwa na wakili Peter Kibatala. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Sylilius Matupa Agosti 26 mwaka huu baada ya kupitia na kuchambua hoja za serikali za pingamizi hilo alilolisikiliza wiki iliyopita na majibu ya mawakili wa Tundu Lissu dhidi ya pingamizi hilo. Lissu amefungua maombi Mahakama Kuu Masijala Kuu ya Dar es Salaam chini ya hati ya dharura kupitia kwa kaka yake Alute Mughwai ambaye amempa mamlaka ya kisheria kufanya hivyo, ikiwa ni hatua ya awali kabisa ya kupigania kurudishiwa ubunge wake. Katika maombi hayo namba 18 ya mwaka 2019 dhidi ya Spika wa Bunge la Tanzania na Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Lissu anaomba kibali cha kufungua shauri la maombi maalum kwa lengo la kupata amri mbalimbali kuhusiana na uamuzi huo wa kuvuliwa ubunge. Baada ya kukamilika kusikilizwa kwa mapingamizi ambayo yalikuwa yamewekwa, sasa shauri ambalo linamhusu aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu litaanza kusikilizwa rasmi Septemba 2. Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.